Mtazamaji wa Gift Online TV, hujambo? Karibu tuweze kumulika taarifa mbalimbali, na kwa siku ya leo nitaweza kujuza taarifa kadha wa kadha, taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikahakikisha kwamba unahabarika na kupata elimu pia kupitia hichi ambacho ninaweza kukupatia kwa siku hii ya leo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote tu pindi pale zinapojitokeza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Cha kufanya, kaa chini, tulia hapo, chukua maji, endelea kunywa taratibu, tuweze kujuzana moja kwa moja. Moja kati ya taarifa ambayo inasumbua kwa sasa kwenye habari za kimichezo ni kuhusiana na swala zima la dabi ya Kariakoo pale ambapo iliweza kufeli. Iliweza kufeli kidogo kutokana na sababu za hapa na pale za kufuata sheria, pia wengine wakisema kwamba walishindwa kuzuiwa kuingia uwanjani. Sasa kuna kitu ambacho kilizungumzwa na rais wa TFF kuhusiana na swala zima la kikosi cha Yanga, akiwaambia kwamba watulie na akiwaongelea kwamba lazima sheria ziweze kufuatwa. Kwa hiyo wengi wameshindwa pia kuelewa, hususani viongozi pia na mashabiki wa kikosi cha Da Young Africans wakiwa wanalalamika kwelikweli. Sasa aliyekuwa msemaji wa kikosi hicho Haji Manara moja kwa moja aliweza kuzungumza siku ya Jumatatu ya wiki hii Machi 17, 2025, na Haji Manara alikuwa na mkutano wa waandishi wa habari katika hoteli ya Serena pale jijini Dar es Salaam, na alizungumza mambo mengi, ila kubwa lilikuwa ni uzinduzi pia wa mashindano ya kusoma Qur'an kwa watu mashuhuri. Lakini ulifika wakati wa maswali na majibu, ambapo moja kati ya swali ambalo aliulizwa Manara ni kuhusu kauli aliyoisema rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia alipodai kwamba bodi ya ligi iachwe ifanye kazi yake, huku akisisitiza kuwa bodi ilisimamia na watasimamia kanuni na sheria inavyopaswa. Na Karia alisisitiza na kusema taratibu tuziachwe zifatwe, na wanasema bodi ijiuzulu, waambie na viongozi wao hawastahili kujiuzulu. Kipo ambacho Haji Manara aliweza kukizungumza moja kwa moja, tuweze kukisikia vema hapa, mtazamaji wa Gift Online TV, tuweze kukisikia hapa ni chapa ambacho aliweza kukizungumza.
Yanga ni kubwa, haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya.
Sikia hapo.
Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote, ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia, unaikosea mpira na unakosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako za jana. Yes. Hata nyinyi waandishi hapa mta balance, mta edit. Sitaki muedit. Narudia. Hamna kuedit, nimesema very clear. Maana msije mkaedit. Msitaki kuedit, sijamtukana mtu hapa. Nimeongea straight. Wala sijamvunjia heshima. Tusione madaraka haya tutakaa nayo milele. Haya ni sehemu tu ya kupita.
Sawa, hicho ndo ambacho alizungumza Haji Manara kwamba katika uongozi huwezi ukaishi milele, kwamba kuna nafasi ambayo unaweza ukaishi lakini kidogo unaweza ukahakikisha kwamba unaachana nayo, kwa sababu kila kitu kina muda wake, kila kitu kina nafasi yake. Lakini amesema ukweli hapo kuhusiana na swala hilo zima kabisa, na amesema kwamba viongozi hawatawaambia kwa sababu ya kufungiwa kwao, kwa kuwa yeye pia yupo sana kwenye soka, ndio maana ameweza kulizungumzia swala hilo kiundani zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja nimepata kusogezea taarifa hiyo, lakini tunaweza pia kufahamu na kukujulisha pia taarifa nyingine kuhusiana na mchezaji wa Yanga Ibrahim Hamad Bacca ambaye amepandishwa cheo na KMKM kule Zanzibar, ambapo mchezaji wa Yanga Ibrahim Hamad Bacca amepewa heshima kubwa baada ya kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar Kumpandisha cheo kutoka koplo hadi sergeant. Na taarifa hii imetangazwa rasmi na klabu ya Yanga wakimpongeza Bacca kwa juhudi na mchango wake wa uwanjani. Kupandisha cheo kunathibitisha sio tu uwezo wake katika soka bali pia nidhamu na bidii alizozionyesha kama mwanajeshi wa KMK. Na mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka wameendelea pia kumpongeza kwa mafanikio haya, wakiamini kuwa hatua hii itampa motisha zaidi kuendelea kung'aa ndani ya kikosi cha wananchi. Ipo hivyo, moja kwa moja nimetia nukta hapo katika taarifa hiyo.